Timu zipo nyingi, lakini nimeacha management yangu hiyo ndio iamue, kwa sababu wao wapo kwenye mazungumzo ambayo hayajafikia tamati bado. Kwa hiyo itapofikia watu wataona inshallah na tutajua wapi tunaelekea.
Lakini kuna timu za bara ama timu yoyote imesha onesha nia kukuhitaji?
Zipo nyingi, lakini ndo hatujafikia tamati kwenye maongezi bado.
Kuna taarifa kuwa kuna Simba, Yanga, tetesi zimekuwa nyingi kwamba zinahusishwa kukuhitaji. Kati ya hizi kuna yoyote ambayo tayari imeshafanya hivyo?
Siwezi kuzisema kwa sababu bado tupo kwenye mazungumzo na hizo timu, kwa hiyo itakapofikia basi inshallah watu wataona inshallah.
Lakini ni kweli kwamba wazee wa Kariakoo wameshapiga hodi kwa Kenny?
Tusubirie muda ukifika tutaona inshallah. Muda ukifika tutaona inshallah, tusubirie.
Kwa ni wakati tu.
Kwa sababu ni dirisha dogo, kwa timu zipo kweli, kwa hiyo tusubirie muda ukifika tutajua wapi tunaelekea, kila mtu ataona inshallah.
Na unatamani lakini kuvuka.
Kila mtu anatamani kucheza ligi ya Bongo kwa sababu imekuwa na ushindani mkubwa, imekuwa ligi bora kwa sasa, kwa hiyo kila mtu anatamani ili kuendeleza kipaji chake ili aone yeye mwenyewe anaishia vipi.
Kila mtu amekuwa na role model wake. Nataka kusikia kutoka kwako katika eneo la katikati kwenye ligi yetu ya Tanzania, nani ambaye unatamani kucheza naye siku moja?
Wapo wengi kwa sababu kuna viungo wengi ambao wakali waliojaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo lakini kama mimi napenda tu kucheza kwa mfano na Halidi Gego, Fei, natamani kuna siku nicheze na Shua Boy na wengine wengi. Sasa hivi pia nimeona Max Nzengeli. Kila nikiwaona na kuwa natamani kucheza nao sababu viungo wakali ambao haweshi, kwa kila siku naona na kila siku natamani kucheza nao.
Kuna nafasi moja sasa ya kuchagua mmoja kati ambao umewataja, yani kwamba bwana Kenny, nafasi moja hii hapa. Tiketi hii hapa, unatakiwa uje bara tujue tunakupokea timu gani ucheze na kiungo hapa.
Kuhusu kucheza na kiungo ambaye mimi natamani kucheza naye,
Unatamani kucheza naye Kwa hiyo kuna nafasi moja sasa hapo. Unatumiwa tiketi ukacheze naye kwenye hiyo timu.
Mimi mara nyingi nimetamani kucheza na Fei Toto kwa sababu ndo kiungo ambaye toka anakuwa manake nimekuwa namuona manake mwenye bila kwa DCO, kwa hiyo kila anachokifanya mimi mwenyewe nakuwa nakipenda, alafu mimi mwenyewe ananishauri baadhi ya vitu, kwa hiyo amekuwa ni moja kati ya role model ambao mimi nafuatilia sana.
Kwa unazungumza naye sana.
Sana, ananishauri vitu vingi sana.